Mtoto ambaye amezaliwa nchini Burkina Faso miaka miwili iliyopita tayari amekwisha shuhudia mapinduzi mara mbili. Na raia wa Sudani ambaye amezaliwa mwaka 1955 kwa uchache yeye tayari amekwisha shuhudia mapinduzi takriban mara 17. Na Mwafrika ambaye ana umri wa miaka 72 kwa sasa tayari amekwisha shuhudia mapinduzi mara 216 barani Afrika. Na matukio kama haya yamepelekea bara la Afrika kuongoza kwa idadi kubwa ya mapinduzi katika ardhi yake ulimwenguni. Bara la Afrika tayari limekwisha shuhudia mapinduzi takriban mara 216 na kushika nafasi ya kwanza ikifuatiwa na bara la Amerika Kusini kwa takriban mapinduzi mara 146 na nafasi ya tatu ikishikiliwa na mataifa ya bara la Asia eneo la Mashariki na mapinduzi takriban mara 46. Unaweza kujiuliza kwa nini bara la Afrika ndilo ambalo linaongoza kwa idadi kubwa ya mapinduzi katika ardhi yake. Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline, baada ya utafiti tunajaribu kukuzungumzia kitu gani ambacho kinapelekea mataifa ya bara la Afrika mara kwa mara kuwa kukitokea mapinduzi ya kijeshi. Kulingana na utafiti ambao tumefanya ni kwamba taasisi zote za umma ambazo zinapatikana katika mataifa mengi barani Afrika ni kwamba taasisi hizo hazina nguvu, na taasisi pekee ambayo ina nguvu ni jeshi ambalo lina uwezo wa kupindua serikali na kulazimisha mitazamo yake. Ndio maana mara kwa mara huwa kukitokea mapinduzi na jeshi kutangaza wazi ya kwamba limepindua serikali na kwa sasa taifa hilo linaongozwa kijeshi. Kulingana na utafiti ambao tulifanya, tumegundua ya kwamba takriban mapinduzi aidha majaribio ya mapinduzi mara 487, mapinduzi 216 na majaribio imefanyika barani Afrika tangu mwaka 1950. Katika kipindi cha miaka mitatu aidha minne hivi barani Afrika kumeshuhudiwa mapinduzi zaidi ya mara 6 katika mataifa tofauti. Katika kipindi kifupi mno, kipindi cha miaka kama mitatu aidha miwili barani Afrika kumeshuhudiwa katika ukanda mmoja mapinduzi takriban mara 6. Na mataifa ambayo yamekumbwa na mapinduzi barani Afrika ni Mali, Burkina Faso, Guinea, Chad, Sudani na juzi juzi Niger hapa. Kwa hiyo ni kipindi kifupi na kuonekana mabadiliko makubwa kabisa ambayo yamepelekea wanajeshi kushika hatamu katika mataifa hayo. Na ukiangalia katika mitandao ya kijamii utaona watu wakijiuliza kwa nini kumekuwa matukio kama hayo, aidha kwa nini kunatokea mapinduzi barani Afrika na hususan katika ukanda mmoja. Na sababu zake zipo, tunaweza tukakuzungumzia kwa uchache. Na sababu ambazo zinapelekea mapinduzi hayo kuweza kutokea katika ukanda huo, sababu hizo zipo na ndizo ambazo tutakuzungumzia kwa siku ya leo. Bila shaka kama inavyofahamishwa na wale ambao huendesha mapinduzi hayo, aidha wale ambao husimamia mpaka kufaulu mapinduzi hayo, wanadai ya kwamba ni uongozi mbovu, aidha ni serikali ambazo hazitekelezi majukumu yao, ndio sababu inayopelekea wanajeshi kuchukua maamuzi ya kupindua serikali hiyo na kudai ya kwamba wao ndio ambao watakaotekeleza majukumu hayo ambayo serikali ilitakiwa kufanya na kuwapindua wale ambao wapo madarakani. Na upande mwingine watu wanadai ya kwamba hao ambao wanaopindua serikali hawana jambo jingine ambalo wanalotaka isipokuwa ni uchu tu wa madaraka, kwa sababu ukiangalia tangu zamani wale ambao huendesha mapinduzi huwa ni wanajeshi na matokeo yake ambayo huwa yakitokea matunda huwa hayaonekani. Kwa hiyo na hawa ambao wanaoendesha mapinduzi kwa sasa nao pia ni yale yale kama yale ambao waliofanya wale waliofanya kabla yao. Na kuna upande mwingine ambao unadai ya kwamba mapinduzi haya ambayo yanafanyika katika mataifa tofauti barani Afrika ni kwa ajili ya maslahi ya mataifa ya magharibi, labda ni kwa ajili ya maslahi ya mataifa ya magharibi, aidha Urusi, China na mahasimu wao ambao ni wa magharibi kwa sasa, ambapo inaonekana ya kwamba kuna vita baridi ambavyo vinaelekea kubaya sana iwapo hali hii itaendelea kama hivi tunavyoshuhudia kwa sasa. Inaonekana ni mapigano aidha ni vita ambavyo vitapiganwa baina ya upande mmoja ikiwa ni magharibi na upande mwingine Urusi, vita hivyo ambavyo vitapiganwa katika ardhi za mataifa ya Afrika. Na sababu nyingine inayotajwa ni kwamba mifumo ya kisiasa ambayo iliundwa katika mataifa hayo ambayo yaliyopewa uhuru miaka hiyo ya 1960, mifumo hiyo haiwajibiki kama inavyostahili katika jamii kwa kuhudumia jamii. Ndio maana wanajeshi hufikia hatua hii na kuchukua uamuzi huu wa kupindua serikali wakiwa na matumaini ya kwamba wataweka sawa hali za raia na kuhakikisha kwamba raia wanaishi katika mifumo bora na kuimarisha jamii zao. Ukitazama mitazamo tofauti katika mitandao ya kijamii utaona mitazamo ambayo inafahamisha kuwa jeshi katika mataifa kadhaa barani Afrika, jeshi huwekeza nguvu kubwa kumlinda rais na washirika wake kuliko kulinda maslahi ya taifa zima kwa ujumla, kwa kuwa inafahamu ya kwamba rais yupo lakini si kwa maslahi ya jamii bali kwa maslahi yake yeye binafsi na watu ambao wanamzunguka. Kwa hiyo kuna jukumu kubwa la jeshi kuweza kulinda usalama wa rais na washirika wake. Na moja ya sababu ambayo inapelekea rais kupinduliwa ni ule ukaribu ambao upo kati ya jeshi na rais na watu wake wa karibu. Kwa hiyo ukiona tu hakuna kitu ambacho hawakukubaliana, aidha kuna mvutano, basi moja kwa moja jeshi huwa likipindua serikali. Jeshi linawekeza nguvu kubwa kabisa kumlinda rais, huku taasisi za umma zikiendelea kuwa yatima na kushindwa kuhudumia kabisa jamii na kuacha raia katika mataifa hayo wakiwa katika hali ngumu kabisa na kushindwa kujimudu katika maisha yao ya kila siku. Jamii, Sanaa, Utamaduni, Kyata Online, unasemaje kuhusu mapinduzi ambayo tumeona kwa sasa imekuwa kama vile ndio fashion katika mataifa ya bara la Afrika? Tuachie komenti yako.